Ajili ya maandalizi ya darasa letu. Kwa watoto wa 0-12, yani 0 mpaka mwaka mmoja, tutakuwa na darasa moja. Na darasa hili litahusisha walimu wawili. Mwalimu atakayesimamia darasa, lakini pia mwalimu atakayekuwa msaidizi wa darasa au mwangalizi wa darasa husika. Wakati wa vitendo vinapokuwa vikiendelea, mwalimu huyu msaidizi yeye atakuwa akiangalia au akijua kwamba kinachofuata ni kitu fulani. Kwa hiyo atakichukua na kukisogeza kwa mwalimu anayefundisha. Wakati huo wazazi watakuwa wamepakata watoto wao na wengine watakuwa matumboni. Kwa hiyo vifaa vile watoto hawataviangalia kwa mbali, bali vifaa vile vitapelekwa kwa watoto na mzazi. Kama mtoto ana uwezo wa kushika atashika, lakini kama bado ni mdogo sana mzazi atamshikia na kumwonyeshea kwa muda fulani. Na itaendelea hivyo mpaka kipindi cha watoto kitakapoisha. Na kulingana na mada husika, mwalimu anapaswa kuwa na nyimbo zinazohusiana na mada husika. Hivyo mwalimu atajifunza namna ya mada yake na wimbo atakaotumia na vifaa atakavyokuwa amevitumia. Na baada ya hapo sasa ndipo mwalimu watakapokuwa wamemaliza darasa hili la watoto, watajifunza lesoni ya watu wazima au wataingiza mjadala la lesoni wa watu wazima. Nini maana yake? Si kwa sababu una mtoto mdogo basi wewe hujilishi kiroho utakuwa unapata tu lesoni ya mtoto peke yake. La hasha. Wapaswa kujifunza lesoni ya mtoto, lakini pia wapaswa kujifunza lesoni inayokuhusu wewe kwa umri wako. Lakini tukija darasa hili la miaka 0, miaka 2, 3, hawa sasa wanaanza kuona, kukimbia, kutembea na wanaanza kufurahia vitu. Darasa hili litakuwa lina tofauti kidogo na lile darasa la mwanzo. Hili watoto wenyewe watapewa vitu kushika kwa sababu wana uwezo wa kushika. Lakini pia wanaweza wakaulizwa maswali kwa sababu wanaweza kujibu. Lakini anaweza kuuliza katika hiki umekipenda kitu gani? Atasema amekipenda kitu gani na kwa sababu gani amependa. Na hiyo nayo inaongeza uwezo wa mtoto kuendelea kukua kiakili, lakini pia kujiamini na kukua kijamii, kwa maana kwamba anaweza kuzungumza hata kwa watu wale ambao sio wa familia yake.